Bwana, tuko na sisi tumemvuta chemba kidogo, unajua japokuwa tuko kwenye maziara huku by the way, lakini kidogo tumemvuta Susu kando tupige story. Na kwa Susu kama kawa maisha yanaenda mzee.
Na safi. Mimi niko poa. Nashukuru Mungu.
Kwanza nataka nikuulize kitu moja Susumila. Maisha ya Kilifi na ya Mombasa wakati ule miaka 2 nyuma na saa hii unaweza zungumzaje?
Mimi nashukuru Mungu kila mahali niko sawa. Si unaona niko Kilifi lakini Mombasa nimo, kazi napata. Mimi niko sawa. Hakuna kitu kimebadilika, nashukuru Mungu.
Au si?
Yeah.
Siri nini Susu? Mbona kwa sababu watu wanalia sana kuna Susumila bado yuko vile vile, siri nini?
Wanalia wakisema nini? Wanalia wakisema
Kazi hakuna. Hakuna hela lakini Susumila anapiga show kila siku. Na hizi nini show unazipataje hizi?
inategemea na input yako, inategemea wewe umewekeza nini ama umefanya nini katika. Kuna mtu nimeona ame comment mahali watu walikuwa na complain hii story. Mtu akasema mwenye kisu kikali ndio anakula nyama.
Hapa nyama.
So mimi naweza sema niko na kisu kikali, yaani kisu changu nimekinoa kwa muda mrefu. So sasa hii nyama ikiwa, mimi kazi yangu ni kufanya nakata tu.
Eh bwana.
Eh.
So in short siri ni kwamba ni consistency ama siri ni consistency ama siri ni nini labda? Wale ambao wanadhani labda sasa Susumila anapewa kama favor, Susumila anapewa kama ni siri ni nini?
Katika maisha hakuna favor. Hiyo ndio kitu ambacho nitakwambia kwa sababu kama ingekuwa ni favor, ningekuwa nimepewa kazi siku moja nikaharibu, singeitwa tena. But nikipewa nafasi ama nikipewa kazi naifanya vizuri, kila mtu anafurahi, wale watu ambao ni muhimu, the people who matter.
Au sio bwana?
Katika hii biashara kuna watu okay, kuna mafans ambao ndo unawafurahisha, yes. Hao ni muhimu, but kuna wale ambao sasa wao ndo wako kwenye ile meza ya ku make decisions. Wale wanafaa wakujue, wanafaa wakutambue na watambue kazi zako na watambue uwezo wako na nidhamu yako na kila kitu. Then mambo mengine yote yatakuendea, kwa sababu mtu atakuwa akiambiwa, ah, kuna event hapa hivi na hivi na hivi, anasema mtafuteni Susumila. Na mimi naweza sema mimi sina ile roho ya kuangalia mwenzangu anapata nini. Juzi tayari nimepigiwa simu na I think Rashid Abdal. Vipi poa bana? Ah, nilikuwa namtafuta Mr. Bado nataka nimpatie kazi fulani. Mimi hata sina shida. Nikamtumia namba Rashid. Simuulize, ah, vipi hiyo kazi mbona mimi unipatie ama nini, umeelewa? Yaani sina hiyo roho. Mimi hata jana kuna biashara nyingine pia nimeongeleshwa na rafiki yangu ambaye yuko nje. Na ananipigia na ananiambia, "Oi bro, vipi bana? Nilikuwa nataka uongee na Mr. Bado nini na nini kuhusu kuna biashara nataka tumpatie huku nini na nini na nini." Nikamwambia, ah, mimi sitaki kuwa katikati ya biashara. Wacha niongee na yeye na wewe nikutumie namba yake alafu muongee wenyewe. So mi siangaliagi nani anapata nini kwa sababu kila mtu ameweka effort yake pale kama show ni ya Mr. Bado ni ya Mr. Bado, hatapewa Susumila. So ile show unaona anapewa Susumila, anapewa kwa sababu ana style. So kila mtu yuko pale mahali ana style. Hakuna mtu ambaye yuko mahali hastahili. Kama upati kazi, upati kazi kwa sababu ustahili kupata kazi, kwa sababu pengine hujawekeza vizuri, hujajimarket vizuri. Unajua watu wanafikiriaga kwamba ukiwa msanii mzuri basi ni kwamba ndio milango yote imefunguka. Sio hivyo. Kuwa msanii mzuri peke yake haitoshi. Lazima ujue kutoa hits, lazima utoe ngoma ambazo watu watazi appreciate, lazima utoe ngoma ambazo watu watazielewa na vitu kama hivyo. Na lazima uwe na nidhamu, lazima ukipewa kazi unafanya kazi vizuri. Kuna mtu anaweza kukosa kazi kwa sababu tu kila time ni mteja. Mimi ukinipigia karibu almost 24 hours, namba yangu kwa miaka 23 namba yangu inapatikana tu. Na hata ukanikosa dakika 10, unajua utampigia nani, utanipata. Umenielewa? So vitu vidogo vidogo kama hivyo. Ukiitwa kazi unafika on time, haufiki ukiwa umelewa, unajiconduct vizuri, uende mahali ukapigana, ukiambiwa kaa pale unakaa pale. So uende kwa event ya president unaambiwa hapo huku usisongee, wewe unataka kusongea kwa sababu wewe ni Susumila na vitu kama hivyo. Yani just know your place.
Eh bwana.
Vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, umetaja president hapo mwana na jana sasa itakuwa ni show ambayo mlifanya juzi, weekend ya juzi, itakuwa kama show ya pili ambayo mimi mwenyewe nimeshuhudia Susumila akiperform na rais jukwaani kabisa. Ningetamani kujua labda hiyo feeling ya kumperform. Japokuwa si mara ya kwanza, lakini nadhani hii imekuwa one of the best kimimi. Naomba maybe uizungumzie ile moment kuperform mbele ya rais kwako inakuwaje?
I think ni show ya tatu huu mwaka.
Huu mwaka mmoja.
Yes, kwa sababu kulikuwa na ile Nyota, kulikuwa na ile issuance ya title deeds, alafu kuna hii juzi. Ni feeling nzuri, hakuna mtu ambaye hawezi taka kuwa recognize na president ama kuonekana na president kwa kile kitu anafanya. So it's a good thing kwamba ana perform, amekaa pale kwenye kiti ana dance mpaka anaambia kina waziri, hebu twendeni bwana, twende tuka. So I think it's a good, sijamuita, amebambika mwenyewe mpaka amepa.
Bana.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Sasa as we speak kuna ngoma inapiga kelele za mitandaoni. Bwana, ngoma yako ambayo umemshirikisha Echo pale. Au si ni ngoma ambayo Ina mambo mengi ambayo amembadilisha Susumila in terms of mavazi, nadhani nikiongelea mavazi mwenyewe unaelewa chenye nakimaanisha, in terms of kuimba kwako pia bado, yani imekuchange vitu vingi. Ningetamani kujua labda kwa nini Susumila amechukua muda mrefu kuachia official video. Nadhani napata kama 2 years kama sijakosea, isipokuwa ile ya Kachance ambayo ilikuwa ni ya Man Bias. Lakini kwa Susumila kuachia video yeye kama yeye nadhani ya juzi after 2 years ndio ameachia. Labda tujue labda mbona imechukua muda mrefu Susumila kuachia video.
Mimi nahesabu video yangu ya mwisho kutoa ni ile ya Kiuno.
Kiuno. Uliachia remix fulani na PC hapo mwe hesabu hiyo.
Ile sijahesabu, ni kama ilikuwa kama visualizer I think. But mimi video official video kufanya ni Kiuno ambao ilikuwa ile na Reckless.
Na Meja. Reckless, oh.
I think that's like 6 years ago. Time ya corona. So mimi huwa nasema maisha yangu mimi huwa Mungu mwenyewe ndo ananipeleka vile naenda. Mimi naendaga tu na vile najisikia. Ni sio ati sina kazi, niko na kazi nyingi. Hiyo ngoma yenyewe nimekaa nao miaka 3.
Sing for you.
Nimekaa nao 3 years. So hata si ni 3 years. So kila kitu na time yake. So sasa hivi nimefeel ni time ya kufanya kazi, kwa sababu pia watu wanalalamika sana napewa kazi na sitoi kazi. Na okay, mimi natoa kazi kwa sababu mziki unanipatia pesa nyingi sana, lakini siregeshi pesa kwa mziki. Umenielewa?
Labda mbona iko hivyo?
Ile Disemba tayari ile nimepiga biashara, yani kabisa biashara, nimepiga biashara, lakini pesa karibu yote imefanya tu mambo mengine tofauti tofauti, mpaka naenda kuchukulia hata mtambo wa kama 200,000, lakini sijaingiza kwenye mziki hata 100,000. So I felt guilty. So now I've decided to put in some work. Na kuna videos tuseme by hapa mpaka Oktoba kunafaa niwe nimetoa kama project kama 4 ama 5 videos. Then after hapo sasa naweza kuachia mziki wenu muendelee, mimi nipige hela.
Tena. Bwana kubali. Sawa, speaking of kwamba hii ngoma imechukua miaka 3 ndani. Kuna hizi sasa nchini hizi kwamba inasemekana hii ngoma kwa sababu ukisema miaka 3 nyuma ina maana hata Eko alikuwa hajaanza kusikika, si kama nakosea, lakini Eko niko sure alikuwa hajaanza kusikika. Na hii ngoma ambayo imekuwa ndani. Kuna hizi rumors kwamba hii ngoma ilikuwa ni kata zile ngoma zilikuwa unazifanya na wasanii wa Bongo, naongelea Alikiba wakati ule, wakati wa Mbosso, lakini zikawa zikakataliwa ama zikaambiwa kwamba oya tufanye tu choose, tufanye. Hizi tetesi zikoje?
Hii ngoma ni baadhi ya ngoma ambazo kuna trip tulienda. Hii ngoma ni baadhi ya ngoma ambazo nilifanya 2023. So 2023 Waziri Hassan Ali Joho alinipigia simu. Yusufu, vipi poa? Kama saa 5 5, uko wapi? Niko Kilifi. Akanambia passport yako iko valid? Akanambia, nikamwambia yeye. Akanambia, ilikuwa asubuhi asubuhi hapo yeye. Akanambia nitumie passport yako, alafu ilikuwa saa 7 nadhani ama saa 9 tuonane airport. So mimi nikadunda airport Mombasa, kudunda airport private jet tukadunda pale, tukaingia, tukaenda zetu Dar. So kufika Dar, kina Ommy Dimpoz pale, Lava Lava nini, we nendeni studio mkatafute kitu ya kufa. So akapeana pesa pale, tukaenda studio, tukarekod, tukatengeneza ngoma. So mimi huwaga napenda kutengeneza open, zinaitwa open verse. Yaani unatengeneza chorus verse alafu inakaa chorus verse alafu inakaa, alafu sasa unatafuta mtu anaweza akaingia vitu kama hivyo. So nimekaa na hiyo ngoma for 3 years. Mwaka jana alikuwa, I think Eko alikuwa bado yuko kubwa bado. So nikaongea na Kubwa, vipi bro, poa bana, mimi niko na ngoma hapa nilikuwa nataka Eko aniwekee verse. Akasema hakuna shida bro, hakuna shida. Nikamtumia, waka record, wakanitumia vocals, nikatumia producer akatengeneza ika. So December hii ngoma tulikuwa na tukifanya Kilifi Rising Star, hii ngoma ilikuwa iko tayari.
Uje kusazisha.
Ilikuwa iko tayari. So sasa nika feel ni time right.
Naam.
Yeah.
So si kwamba zile ambazo ulikuwa umezitengeza mwenyewe.
Mimi mpaka sasa niko na ngoma open verse, hata nyingine nimemaliza juzi ambayo nimefanya sasa mwenyewe, nimeongeza verse ya pili. Kuna nyingine nilipatia Jua Kali akaweka verse. So mimi niko na hiyo tabia. Nikipata nafasi ya kurecord ama nikienda mahali ambapo producer na mfeel tunatengeneza kitu open verse, kwa sababu napenda yani. So ukishatengeneza hivyo open verse, unakaa unangoja sasa mtu akiingiana ama ukipata msanii, kwa sababu pia wasanii wana ile tabia, unataka kufanya kazi na mtu anakuambia nitumie kazi, unamtumia kama mbili tatu, anasema ah, wacha mimi nitavisha hii. So ni katika njia yangu ya ya kujaribu kukua haraka haraka, badala yake mwambie msanii mwataka mfanye ngoma, mwanze tena kutafuta nyimbo sijui nini na nini. Yeah.
Sawa, kuna kitu umekizungumza kwamba sasa hivi unataka kupiga zile back to back kama project kama nne tatu ambazo zinakuja na videos. Labda tutarajie labda collab za nje ndani ya humo, ama ni wewe mwenyewe umeamua tu ama hujaamua bado?
Kuna solo projects, kuna ngoma nimefanya na Jua Kali, kuna ngoma pia kuna wasanii na watafuta bado na vitu kama hivyo. So nyingi vile siku zinaenda kwa sababu zinatoka kama zinadondoka kama singles. So next ni solo project, itakayofuatia ni collab. Hivyo tunaenda tukienda tu. Yeah.
One of the moment ambao watu wangetaka kusikia ukizungumzia ni kuhusiana na juzi kuonekana CHIKUZEE kwenye show moja, tena jukwaa moja, na mlivibe sana before your show. Nje huku ile picha vyenye imecreate kwamba wewe na CHIKUZEE hampatani. Na CHIKUZEE ni maadui after ngoma ya kutambaa nyuma huko. Na naomba kidogo uizungumzie, labda pia kuna chochote ambacho kinatengenezeka sasa hivi cha kukomboa ngoma itambaa na CHIKUZEE ambayo ilikuwa ni kazi ile afu ndo story shape.
Kuhusu ngoma, I think tulikuwa na yeye Voi, tulikuwa na CHIKUZEE Voi, tukaongea kuhusu kufanya ngoma, but hatujaongea zaidi kuhusu uadui. Mimi huwaga sina uadui na mtu. Ukinichunguza watu waga wananiongelea, wananiattack ama wananipiga vita ama watu wana speculate hivi na vile, lakini baadaye mimi nakuja nakutana na mtu inakuwa tu ni peace. So I think kwenye industry nimejifundisha vitu vingi, kuto kureact haraka kwamba leo pengine Tizo ameamka ameniandika nimtumie message ama nimpigie simu nimpigie kelele, mimi huwaga napuuza tu. Kwa sababu gani? Sote tuko kwenye industry na huwezi jua kesho tutakutana wapi na vitu kama hivyo, kwa sababu kama ile biashara ilikuwa biashara kubwa sana, na whoever aliturecommend kama team umene kwamba nataka SUSUMILA CHIKUZEE kwa ile show kama SUSUMILA. Hata ukiangalia program ilikuwa imeandikwa CHIKUZEE Susumila and SUSUMILA. Umenielewa? Yes. So tukiwa tumechukiana tungezipata wapi hizo pesa? Malaki ya kuhesabu tungeyapata wapi? So hapa ile tulikula vizuri nayo, hata mtu asikufiche. So hivyo mi sipendagi, yani sipendagi vita kwa sababu vita havisaidii kitu. Beef haisaidii kitu. Sote tuko kwenye industry. Kwanza mkiwa mmefanya kazi pamoja na watu wanawapenda na watu wanawahitaji, I don't think ni poa mkikosana kwa sababu mtajinyima opportunities nyingi sana. Yeah.
Hivi Susu, kwa kama unaweza tu approximate ya tu from January mpaka sasa hivi. Susu anatengeneza hela ngapi na muziki? Za muziki pekee yake. Shows.
Naweza kuambia hivi. Huu tuko mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita sasa hivi.
Mwezi wa sita nimefanya Mozart. Nimefanya Mozart, nimefanya hii ya State House, ya nini ya juzi ya pale Jumeirah. Huu mwezi nimefanya show kama tatu ama nne na maybe nimemake kama 600 700 hapo.
Hizo show nne tano.
Kama tatu hivi. I think ni tatu, yeah, kama 700 600. Yes. Kwa sababu pia nilifanya roadshow ya 5 days.
Nakumbuka ile yake.
Yes, ya 5 days pia. Yeah.
Bwana. Sawa mzee baba, tuna vijana wadogo naongelea sana shamba. No management, eh? Ni wasanii ambao hawataki, yaani wasanii ambao kuna msanii kama vile Mtalibani halisi, msanii ambaye hataki management.
No management.
Yaani amejibrand kwamba ni no management. Unaona? Labda naomba ushauri kwa huyo kijana. Alafu pia mbali na hivyo, mbali na ushauri wa kijana, juzi pia makamanda ni kati ya wasanii ambao pia waliperform mbele ya rais ama jukwaa lile lile ambao mlishare naye. Naomba pia uzungumzie hiyo picha, yani kama vile walikuwa introduced kwa stage kubwa kama zile. Wewe kama Susu una kipi cha kuambia hawa vijana ambao ndo wanakuja sasa, vitu kama hizo?
Okay, wao naweza sema tu wanafanya kazi mzuri, watu wanawapenda, na I will say kila kitu takes time. Hata mimi pia imenichukua miaka. Mimi pale wako sahihi nilikuwa 2007,
Wee, miaka kama almost.
19 years ago ndio wako wao sahihi, ile kwamba ndio unatoka, umeelewa, ndio watu wanakujua, ndio unaanza kupata shows na vitu kama hivyo. Cause mimi nilianza kuitwa shows sasa, shows kama SUSUMILA 2007 kitu kama mwezi wa 10 hapo, tukienda Disemba huko campaign, vitu kama hivyo. Yeah. So naweza sema tu kitu muhimu ni kuwa consistent na kuwa disciplined na kujua what to do and what not to do at what time ama which place. Umeelewa? Kuna kitu unaweza fanya ukiwa mtaani, kuna kitu huwezi fanya mahali fulani, kuna hivyo vitu kama hivyo. Yeah. So ni wasanii wazuri. Kuhusu no management, mimi nitasema hivi. Management sio lazima iwe mtu mwingine.
Management, hata wewe mwenyewe ni manager wa kazi yako. So akisema no management, it means he believes in himself kwamba yeye mwenyewe anaweza jimanage, of which it's okay, kwa sababu hata mimi for the longest time mimi ndo nimekuwa manager wa mimi mwenyewe, umenielewa? Na I think I've been doing good. Yani Yusuf Kombo ni manager wa Susumila, sawa eh? So I think yuko sawa as long as ana hiyo akili ya kwamba anaweza akajirun kama biashara, sijui kama unanielewa. So that's very okay to me. Sio lazima uwe na watu ati management, hata wewe mwenyewe unaweza jimanage, kwa sababu manager mkubwa wa msanii ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo mwenye ile ndoto na yeye mwenyewe ndo anajua anataka kwenda wapi na malengo yake na kila kitu, yeah.
Mtalibani na the way ambavyo anajimanage iko sawa kabisa. Kwa the way ambavyo amejimanage tokea aseme no management, do you think kwamba amefanya kazi right ama amebugi kwa sababu watu wengi wanamwattack sana, hata kama mtu anajimanage mwenyewe, lakini sio kwa namna ile ambavyo watu wanamchukulia sasa hivi?
Ndoto ni yake mwenyewe, so siwezi jua kama yuaendelea vizuri ama yuendelea vibaya, kwa sababu ana malengo yake. Hata mimi nikiwa sitoi ngoma, mtu anaweza sema nabugi. Mimi nimepigiwa kelele sana na J Crack na T, wamenipigia kelele sana, utoi ngoma, utoi ngoma, utoi ngoma, lakini nashindana nao na nimekuja nimetoa na sijakuwa affected negatively hapo katikati kwamba ati nimekosa show ama nimeshuka, graph yangu imeshuka ama umaarufu wangu umeshuka, bado naendelea vizuri. So kila mtu mwenyewe anajua ndoto yake na mipango yake. Maybe mnaweza ona sahii anabugi, but in 2 years awe msanii very different, so you never know. Yeah. Kuhusu umeniuliza kuhusu
Kuna comment naomba uijibu ya Vincent Crass. Alisema kwamba jana alisema kuna umuhimu wa Susumila kuchange hiyo timu unakuwaga nayo, una timu yako uko nayo mwenyewe, nadhani ukiingia kwa mahali unakuwaga nayo. Unaona? Asema yeye there's a need wewe uchange hiyo team uwe kama despite that unapata message kubwa kubwa za hizo ambazo una perform kama juzi jana vitu kama hizo. Lakini timu uko nayo unafaa ibadilishe na watu wengine. Sijui kama alikuwa anamaanisha nini kitu kama, lakini naomba tu comment kuhusiana na hiyo.
ye I think pia ye ni timu ya msanii fulani,
Si manager Leo Frank D.
si ndio timu sasa? Yeye maybe he should focus on his artist, atuonyeshe mfano, si ndio? Si ndio?
Sasa si wewe ndio umesema.
Ama
Wewe unaongea naye, wewe ndio unasema.
unajua kuna kuwaga na watu wengi, kila mtu anakuwaga na comment yake. Hata mimi pengine kuna kitu ambacho sipendi ama sioni kama ni right katika kile kitu wao wanafanya na msanii wake vile wana, umeelewa? But hiyo ni biashara yao. This is my business. As for me, unajua for the longest time, poa poa bro, for the longest time watu wamekuwa wakitupimanisha na Watanzania na Watanzania na Watanzania, Watanzania na Watanzania, na sisi ni sisi. There is a way sisi tunafanya kazi, there is a way Watanzania wanafanya kazi zao. So whoever feels like I am doing wrong kimimi, maybe yeye anafaa kutafuta artist. Hiyo ni loophole, inamaanisha si Susumila na bugi. Tafuta msanii, mbrandi, mtolee mangoma, alafu weka hiyo idea kwenye huyo msanii wako, alafu tuone.
Unasema ushuru utumie mwenyewe.
Sijui kama unanielewa.
Naam, I don't say.
Sawa sawa. So mi sioni tatizo na whatever happened. Nikienda kwa ukubwa zaidi ni kwamba watu wetu ndo walifanya hata huyo Marioo aende viral na hiyo story ya kuimba na president kushinda mimi, kwa sababu sote tuliimba na president, umeelewa? Na sio timu ya Marioo ambayo iliandika, bado ni mabloga wa hapa hapa kwe, sijui.
Unaelewa?
So it's not about me, it's not about Marioo, it's about sisi na watu wetu, vile tuwaga tu pengine tunashobokea stori za watu wengine, of which pia ni nzuri kwa sababu kila mtu anatafuta numbers. Pengine ukiandika kuhusu Susumila hautapata numbers kushinda Marioo. So kila mtu afanye kile kitu ambacho kinamwakia, but as for me, I'm very okay with my team. Umeelewa? So far so good, I'm making my money kile kiwango changu na naridhika.
Au sio bwana? Au sio?
Yeah.
Nakubali mzee. Ah, mwanangu ananiambia una remix nyingi sana. Yaani mbona usifocus na ngoma mpya? Mbona unapiga remix sana Susumila? Labda kwa nini?
Sing for You ni remix ama ni
Sasa ni moja tu ya juzi, zingine zote ni remix.
ongelea hiyo sasa?
Sasa na hapa. Naona mmemwelewa sasa, lakini by the way unafanya kazi fiti. Naona paka mavazi siku hizi yamebadilika. By the way una design siku hizi, una designer.
Mi niacheni, ni mambo yangu hamyawezi. Mimi niko dunia yangu, niko ligi yangu.
Una design.
Whatever I've been doing all these years, sijafanya for nothing.
Sawa, sijafanya makolabo na kina King Kaka na kina Avril na kina Timi na kina Lava Lava na kina Mbosso na kina Ommy Dimpoz na kina Sho Madjozi for nothing. Sija invest katika mziki wangu for nothing. Hiyo vitu yote nimefanya hiyo time yote ni foundation yangu ambayo inanishikilia. Hata nikasema leo naacha kuimba, nitalazimishwa niende niimbe for some years to come. Umenielewa? So just leave me alone, focus on your work. Nikisema your work, kama wewe ni blogger, focus on your blogging, kwa sababu na mimi nikisema nataka kuangalia mapungufu yako wewe kama blogger pia bado itakuwa ni tabu, kwa sababu wewe pia huko kama vile kina Millard Ayo. So tafadhali tuheshimiane, tuheshimiane, tuheshimiane.
Sasa hivi Tanzania kumekuja hii trend ya Big Three, vitu kama hivyo, watu wanashindania sana hiyo Big Three. Alafu juzi kwenye interview Zuchu akasema zungumzeni yote lakini Diamond msimweke kwenye Big 3 ama Big 5 kwa sababu hayuko kabisa kwenye hiyo ligi, yeye ni msanii tofauti kabisa. Nataka sasa tukija nyumbani hapa, do you think pia hapa kunaweza kuwa na hiyo kwamba Big 3 ama Big 5 kutoka Coast, na wewe unaona unaweza iranki vipi ama wewe mwenyewe unaweza jiranki vipi?
There was a time kulikuwa na Big Five, mmesahau? Coast, sijui Susumila, CHIKUZEE, Ali B, Nyota Ndogo, sijui na nani, na Sudi, ikawa wao ndo kila event wanafanya wao. Ni vitu, ni stories waga zinatokezea, but mitazamo ya watu haimaanishi ni ukweli. Sijui kama unanielewa. Kila mtu ana akili yake. Wewe unaweza ona kitu hivi, mimi nione hivi, na sote tuwe tuko sawa kulingana na pale umesimama na view yako. Umenielewa? So I think kila mtu yuko sawa. Kila mtu yuko sawa kiupande wake. So kuna big 3, kuna big 5, kuna big 10. As long as Susumila yuko hapo juu ya hiyo big. Sawa. Hizo big lakini yuko hapo juu.
Bwana, nakubali. Susu ndani ashaongea mambo mengi sana. Umemwelewa by the way. Kuhusiana na comments zote amesema mwanzo, ushauri kila mtu ajiwekee, au sio bwana?